Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana.
Takatifu na Mungu wetu uliye hai, tunakupenda na kulibariki jina lako takatifu. Asante kwa siku mpya ambayo Bwana umetupa, tuliopanga juu ya siku ya leo kuondoa mama na kumpeleka nyumbani na tupate kumtazama. Tangu wakati alipopumzika tumeshirikiana pamoja na tunaomba mwanzo wa amani hata tunapochukua mwili na kupeleka nyumbani, kutoka nyumbani mpaka kanisani na kurejesha mahali hapa, na mipango yote tuliyopanga kama kamati. Letu ni kupanga, naye Mungu anatutimizia. Tunaomba faraja kwa ajili ya watoto walioachwa na mama, ukawapa faraja zaidi kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Tunaomba na kuamini.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba ukombozi, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, haleluya, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi, Mwokozi wangu, Yesu akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu, haleluya, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi, Mwokozi wangu, Yesu akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu. Chini ya muti musumbufu, niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, Mwana wa Mungu, haleluya, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi, Mwokozi wangu,
2, 2, 2.
Unaweza wewe wa ajabu.
Amen.
Tunasema ni asante Mungu wetu wakati huu wa mchana. Tushukuru kwa sababu ya ibada hii ambayo umeifanya kupitia kwa kumchukua dada yetu Beatrice. Baba, tuko hapa kwa sababu ya kufanya consolation service ya hii familia, na ni kwa sababu ya muda ambao tumekaa naye na kisha tukitoa heshima zetu za mwisho katika hali ya kutazama mwili wake. Mungu wetu, tunaomba kama familia utujaze nguvu, kama marafiki utujaze nguvu, na hii Mungu wetu iwe ya ukumbusho wa upendo ambao alipokuwa ako hai ameuonyesha kwetu. Mungu wetu, tuunganishe katika pendo lako tunapoanza, utupe katikati na hata mwisho mwema. Tunajikabidhi kwako katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tumeomba na hata kuamini. Amen. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Mipangilio inaendelea vizuri. So naomba kwa sababu sijui kama chairman uko karibu.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu wewe wa ajabu. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu wewe wa ajabu. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu wewe wa ajabu. Uinuliwe wewe wa ajabu. Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe wewe wa ajabu. Watupenda, watupenda Bwana. Watupenda wewe wa ajabu. Watupenda, watupenda, watupenda wewe wa ajabu. Wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama. Haleluya, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Bwana washangaza, wewe washangaza, mambo yako Bwana si ya kawaida. Bwana washangaza, wewe washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, wewe washangaza, mambo yako wewe si ya kawaida. Bwana washangaza, wewe washangaza, mambo yako si ya kawaida. Mambo yako Bwana si ya kawaida. Mambo yako si ya kawaida. Wokovu wako Bwana si wa kawaida. Wokovu wako si wa kawaida. Amani yako Bwana si ya kawaida. Amani yako si ya kawaida. Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone. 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 Tembea, tembea Bwana, tembea utuinue. Tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea, tembea Bwana, tembea twakuhitaji. Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea, tembea Bwana, tembea utufariji. Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea, tembea Bwana, Tembea twakuhitaji. Tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea tembea Bwana, tembea utufariji. Tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Maisha yako yakikulemea, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale Yesu, mwachie Yesu atawale, atawale, atawale Yesu, mwachie Yesu atawale, atawale, atawale Yesu, mwachie Yesu atawale. Wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Anaweza, anaweza Bwana Yesu anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana Yesu anaweza, anaweza Bwana.
Na Baba rehema, tumepanga mipango tangu wakati ulipoanza kukutana mahali hapa Jumapili. Na Bwana Yesu, wiki imeisha, tumeona uaminifu wako ukiwa mwaminifu, umekuwa Mungu wa karibu katikatini mwetu. Tunakupa sifa na adhama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, mikononi mwako twajipeana, chini ya uwepo wako na chini ya nguvu za Roho Mtakatifu. Tuomba Bwana ukawa pamoja nasi. Tuliomba Bwana utuwe pamoja nasi tangu wakati tuliposikia habari hizi Mungu katika nyumba hii. Baba rehema, tumekuona kila jioni, tumekuona katika mipango yote ya kamati, tumekuona katika mipangilio, na hata siku ya leo ni mojawapo ya mipangilio. Baba Mfalme, tulikubaliana pamoja tumje pamoja nyumbani, na ili tusifanye ibada fupi ya kumwona mama yetu, majirani wetu, kisha baadaye twende kanisani pale PCA. Tuomba Mungu wa rehema kwa kila mmoja wetu aliye pamoja nasi ukatubarikia. Tuomba mwanzo wa ibada hii na baraka za Mungu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na kuamini.
Mtakatifu tujalie patanisho halisi, mapenzi roho zetu kwa nia moja. Ubae uhai Mungu wetu muumbaji roho, nadhiri tujalie kutimiza, e Mungu tulizoziapa kwa jina lako ya kwamba Vyote viwe baraka. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Niishipo duniani, ni tufani daima, anilindapo rohoni, nitakaa salama. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mkononi mwake.
Nawashukuru wote kwa kuja na kutupatia nguvu. Kabla ni introduce speaker, ningetaka introduce familia. Familia, Munene, Wanjiru, Alice, njooni hapa ni wa introduce. Mzee wangu Wachira atapata nafasi yazungumze baadaye, lakini kwa sasa wacha ni introduce. Mimi naitwa Alice Kinyua. Mimi nimeolewa na firstborn wa hii familia, Mzee Wachira atasimama hapa ajitambulishe. Alafu Wachira amefuatwa na
Mimi ndo nimefuata Wachira, naitwa Charles Nderitu na mke wangu huyu asalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Alice Nderitu. Asanteni kwa kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia nimeokoka zaidi, na asanteni kwa kuja kwenu kwa kutufariji.
Charles Nderitu amefuatwa na Esther. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Kwa jina naitwa Esther Waigumo. Asante kwa kuja. Niko na mjukuu wake, ameishi naye miaka mingi hapa, acha pia aji-introduce.
Naitwa Mary Nakanini Waigumo, asanteni kwa kuja.
Aya, mwisho kabisa, lakini sio mwisho kabisa. Mimi ndio firstborn wa hii nyumba, naitwa Boniface Wachira. Hao watoto mmeonyeshwa hapa ndio madugu zangu. Dakika ya mwisho tulipoachana na mama aliniambia, alinifanya namna hivi, afanyeni hivi. Akaniambia, Wachira, ukuwe na nguvu na amani. Wakati nilikuwa nakuja hapa nilikuwa nimesahau kidogo maneno ya mama, lakini nimekumbuka, niliambiwa nikuwe na nguvu na nikuwe na amani. Kwa hivyo na nyinyi pia mkuwe na amani na mkuwe na nguvu. Sawa sawa. Na asanteni sana kwa Mungu na kwa watu. Mimi mara nyingi hata niliwaambia ndugu zangu, saa nyingine mnaona mazishi tu kwa watu, lakini saa hii imetufiki. Na haki ya Mungu, kama si nyinyi marafiki hatungeweza hii safari. Asanteni na tufanye ile tunatakikana mpaka dakika ya mwisho. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kitinda mimba cha mama nitawacha aji-introduce.
Yes, habari zenu. Mimi naitwa Munene. Mimi ndio last born. Asante sana kwa kuja.
To introduce my dear friend Catherine. She's a speaker of the Kilifi County Assembly. And tulipofiliwa, Hata sijui alijulia wapi. Before we even left the mortuary, alikuwa amenipigia kunipa pole. In fact, pole yake ndio ilinikumbusha kabisa mama ametuacha. So Catherine, thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na sauti itoe amina ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mama amelala pale, hawezi kusema Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko hai, ni lazima tumsifu Yesu Kristo. Kuondokewa na mama si rahisi. Wachira, I know the pain. Alice, I know the pain. Ile ni vacuum ambayo haiwezi kujazwa na mtu yeyote isipokuwa Yesu Kristo. Tutaongea, tutaombewa, lakini faraja kubwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimemaliza mwaka sasa toka nipoteze mama. Na nimeona mwili pale, nimerudi kwangu kwanza. Nikakumbuka ule uchungu niliosikia na vile namuona Alice, namuona Wachira. I want to be an example and a good example that God is faithful. I want to be an example that God is the only person who can console us during this hard time. And the only solution ni kulia kwa Mungu. Kanisa, tutaomba, tutamaliza, lakini naomba kitu kimoja. Tukimaliza safari hii, tembeeni na hawa ambao wameondokewa. Tembeeni nao kwa imani, tembeeni nao kwa kwenda kwa nyumba zao na kuwafariji. It is not easy. Nilikuwa nikisikia vifo kando vikizunguka, lakini siku ile kilipofika nyumbani nilijua kinauma. Na Wachira amesema hicho hicho, kifo kisikilie mbali, lakini kisiwe nyumbani. Alice, you have to be strong for Wachira. He needs you more than you think he needs you. Na kwa wale ndugu zangu, I'm so happy I've seen one of the daughter-in-laws. For the daughter-in-laws, please, that family has to be united. You're the joining factor. Last born, ni pagumu. But above all, there's God in heaven. And I want you to remember one thing as a family of Mama Beatrice. There's a legacy she left behind. She left Nyeri to come to Kilifi. Alikuja kutulia Kilifi. Alikuja kutafuta nini? Kulea watoto wake, kutafuta mali na kuanza maisha. Wachira, I'm happy you said mama alikufanyia nini? Strong. It's not easy, but we'll all have to be strong for them. Na muhimu alifanya nini? Aliekelea imani. Safari ni ndefu. Alice, I wish I would be with you, but you know why I cannot be with you. Wachira, I'll tell you why I cannot be with you, but I'm with you in spirit. Hii imenikumbusha mamangu. Kanisa, msiwaachilie. Please carry them along. Please, they need you more. Naitwa Catherine Kenga, mimi ndio Speaker wa County Assembly, and on behalf of the County Assembly, Alice and Wachira, poleni sana. Mungu aweke roho ya mama mahali pema. Asante.
Kisema poleni sana. Kwa leo hatuna mambo mingi. Kama komiti tulikuwa tumepanga hapa ni kuangalia mwili, majirani na watu wote. Kutoka hapa tunaenda kanisani pale saa 8 ndio tuko na mass. Kwa hivyo namshukuru sana sababu ya wakati nashukuru nyote, asanteni.
Katika jina takatifu la Yesu. Mungu wetu na Baba wetu wa rehema, katika jina la mwanao tunakutukuza na kuheshimu jina lako lenye nguvu kwa sababu ya familia hii Bwana, watoto wa mama yetu Beatrice ambao Mwokozi ni Wachira, pamoja na mkewe Madam Council Aris, pamoja na Derito mzee wetu pale kanisani wa kanisa, pamoja na mkewe Aris, Na wajukuu wa nyumba hii pamoja na Madam Esther pamoja na kijana wetu Duncan Munene, tunaombea baraka na neema ya Mungu iliyopita kila mwanadamu. Simama nao wakati huu mgumu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu wa wajane, ndiye Mungu wa mayatima. Simama na wao na kuwafariji katika majira haya katika jina la mwanao Yesu Kristo. Mungu, tunaomba ukashuka na ukawapa moyo mkuu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.